A'udhu billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi wakafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi alkarami shurafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ndugu zangu watukufu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumzitaka ziada za kheri, kumuomba ziada za kheri zimwendee kiongozi wetu mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa na tafsiri ya talaqini. Tafsiri ya talaqini anasomewa maiti baada ya watu kwenda kuzika, wamemweka mwanandani, washamaliza kumfukia kila kitu, anatoka mtu mmoja anakaa au anachuchumaa huku kichwani kwake, anamsomea kile kitabu. Kuna vitabu hivi vikubwa, alafu kuna vile vidogo vitabu vya talaqini. Wakati wa kumsomea anazungumza lugha ya Kiarabu peke yake. Sehemu kubwa ya wahudhuriaji waliokuja kuzika, wengi wao wengine hawajui lugha ya Kiarabu, na sehemu kubwa talaqini pia wale wananufaika kutokana na maneno mazito yaliyokuwepo katika ile talaqini. Tunaondoka mazishini bila ya kuelewa tafsiri ya talaqini, bila kupata faida ile. Sehemu kubwa, kwanza tunawaomba wasomaji wa talaqini watakapokwenda makaburini waisome talaqini kwa Kiarabu, pia watufasirie kwa lugha ya Kiswahili, faida kubwa itapatikana. Lakini leo tukaamua tuifasiri talaqini kwa kadiri alivyotufahamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Msomaji huwa anaanza la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu na Muhammadi ni mtume wake. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, ana mshirika, ana mshirika yeye. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu, ufalme ni wake na kila sifa njema ni zake, anauhisha na anafisha. Kwa maana yeye ndo ambaye anamfanyisha mtu kuwa hai na yeye ndo anamfisha mtu, huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa hayyun daimun qaimun qahirun, naye ni hai, ni wa kudumu, ni mwenye kusimamia bila kutegemea chochote, mtweza nguvu. Qadirun adilun fadilun, muweza muadilifu mwenye fadila. La yanamu wala yamutu wala yafutu wala yahulu, halali usingizi wala hafi wala halimpiti jambo wala hakimzuii kitu. La yazulu wala yazulu abadan abadan dhul jalal wal ikram, wala haondoki hata kidogo milele, mwenye utukufu na ukarimu. Biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir, khairi iko mikononi mwake, naye ni muweza wa kila jambo. Qala Allahu ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul maut, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, kila nafsi ni yenye kuonja kifo. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, Na hakika si kingine mtalipwa malipo yenu siku ya Kiyama. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faza, basi mwenye kuepushwa na moto na akaingizwa peponi hakika amefaulu. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur ma indakum yanfadu, na si chochote maisha ya dunia isipokuwa starehe zenye kudanganya, mlokuwa nayo nyie yanakwisha. Wama inda Allahi baqi kullu shay'in halikun, yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu ni yenye kubakia, kila kitu ni chenye kuangamia. Illa wajhahu lahul hukmu, isipokuwa dhati yake, hukumu ni yake. Wa ilaihi turjaun, na kwake mtarejeshwa. Kullu man alaiha fan, kila aloko juu, kila kilichokuwepo juu ya mgongo wa dunia ni chenye kwisha, chenye kufa, chenye kuondoka. Wa yabqa wajhu rabbik, na itabaki dhati ya Mola wako dhul jalali wal ikram, mwenye utukufu na ukarimu. Innaka mayitun wa innahum mayitun, hakika wewe ni mwenye kufa na hakika wao watakufa. Thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun, kisha hakika yenu siku ya kiyama kwa Mola wenu mtakusanywa. Msomaji akisoma akifika hapo, kama jina la yule marhum analifahamu atalitaja mara tatu, au ataulizwa. Baada ya kuambiwa jina ataita lile jina mara tatu, alafu baada ya kuita lile jina atasema ya fulani min fulani udhkuru al-ahdi alladhi kharajta alayhi min dari dunya ila dari al-akhirah, kumbuka ahadi ambayo uliotokea katika nyumba ya dunia kuelekea nyumba ya akhera. Ahadi gani? Wa huwa shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadur Rasulullah, nayo ni shahada ya kwamba hapana mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na hakika Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Anaendelea kumwambia wa anna aljannata haqq, hakika pepo ni kweli. Wa anna an-nara haqq, hakika moto ni kweli. Wa anna almauta haqq, hakika mauti ni kweli. Wa anna alqabra haqq, hakika kaburi ni kweli. Wa anna almunkara wan nakira haqq, hakika munkar na nakiri ni kweli. Wa anna suala haqq, hakika maswali yapo kweli. Wa anna aljawaba haqq, hakika majibu ni kweli. Wa anna alhisaba haqq, hakika hesabu ni kweli. Wa anna almizana haqq, hakika mizani ni kweli. Wa anna alba'tha haqq, hakika kufufuo ni kweli. Wa anna alhawda haqq, hakika hadhi ni kweli. Wa anna alqisasa haqq, hakika kisasi ni kweli. Wa anna ash-shafa'ata haqq, hakika shufaa ni kweli. Wa anna sirata haqq, hakika njia nyembamba ni kweli. Wa anna alhashara haqq, hakika kukusanywa ni kweli. Wa anna ru'yata Allahi ta'ala, hakika kumuona Mwenyezi Mungu mtukufu fil janna, ndani ya pepo, lilmu'minina haqqo, kwa waumini ni kweli. Wa anna sa'ata atiyata, hakika kiyama kinakuja, la raiba fiha, hakina shaka ndani yake. Wa anna Allaha yab'athu man fil qubur, hakika Mwenyezi Mungu atawafufua walio makaburini. Wa annaka radita billahi rabban wahida, na hakika umeridhika ya kwamba Allah ndiye Mola mmoja. Wa bil islami dina, na Uislamu ndiyo dini ya haki. Wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasula, na Muhammad rehma na amani ziwe juu yake ni mtume na ni nabii. Sasa hadha awwal manzil, hii ni nyumba ya kwanza, ni manazil al-akhirah, katika nyumba za akhera. Wa akhir manzil, na ni nyumba ya mwisho ya makazi, min manazili dunya alfania, katika majumba ya dunia, makazi yenye kwisha. Kama qala Allahu ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, fi muhkami kitabihi alaziz, katika kitabu chake kitukufu chenye hikma. Minha khalaqnakum, toka humo ardhini tumekuumbeni. Wa fiha nu'idukum, na ndani yake tutakurudisheni. Wa minha nukhrijukum, tokea humo tutakutoweni. Taratan ukhra, mara nyingine tena. Alana, hivi sasa, yatika almalakani, watakujia malaika wawili.
Alkarimani, watukufu, almuakkalani, wawakilishi, almuhasibani, wenye kuhesabu. Wanamwambia sasa hivi atakujia malaika wawili. Sasa fala yufzak, wala wasikufadhaishe, wala yahulak, wala wasikuangamize. Fa innahuma khalqun min khalqi llahi ta'ala, hakika wao ni viumbe katika viumbe vya Allah mtukufu. Fa idha salaka man rabbuka, basi watakapokuuliza nani mola wako, wa man nabiyuka, na ni nani mtume wako, wa ma imamuka, na ni nani imamu wako, wa ma dinuka, na ipi dini yako, wa ma qiblatuka, na wapi kibla chako, wa ma ikhwanuka, na ni nani ndugu zako. Faqul Allahu rabbi, basi sema Allah ndiye mola wangu. Wa Muhammadin nabii, na Muhammadin ni mtume wangu. Wal Qur'anu imami, na Qur'ani ni imamu wangu. Wal Kaabatu qiblati, na al-Kaaba qibla changu. Wal Islamu dini, na Uislamu ndiyo dini yangu. Wal mu'minuna wal muslimuna, na waumini na Waislamu, kulluhum ikhwani, wote ni ndugu zangu. Wa ala dhalika khuliqta, na juu ya yote hayo umeumbwa. Wa ala dhalika hujit, na juu ya yote hayo umefufuliwa. Wa ala dhalika mutta, na juu ya yote hayo umefishwa. Wa ala dhalika tub'athu, na juu ya yote hayo utafufuliwa insha Allahu taala, akitaka Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa anta minal aminin, na wewe ukiwa pamoja na waumini, ukiwa ni mwenye kuamini. Thabataka Allahu taala bilqawli thabit, akuthibitishie Mwenyezi Mungu mtukufu kauli thabit. Allahumma thabituhu bilqawli thabit, ewe Allah mthibitishie kwa kauli iliyokuwa thabiti, mthibitishie kwa kauli iliyokuwa thabiti. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, huwathibitisha Mwenyezi Mungu walioamini kwa kauli thabit, fil hayati dunya wa fil akhirah, katika maisha ya dunia na maisha ya akhira. Ya ayyatuha nafsul mutmainnatu irji'i ila rabbik, ewe nafsi uliyotulizana rejea kwa Mola wako. Radhiyatan mardhiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, ukiwa umeridhika na ikiwa umeridhiwa ingia katika waja wangu na uingie katika pepo yangu. Baada ya kumaliza atasomea dua, Allahumma ghfir li ahli alqubur, ewe Allah wasamee walioko makaburini, minal mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat, waumini wa kiume na waumini wa kike na waislamu wa kiume na waislamu wa kike. Waja'alillahumma fi quburihim, na ujalie e Mola ndani ya makaburi yao, dhiyaan, mwangaza, wa nura, na nuru, walfushata, na nafasi pana, wasurura, na furaha, walbahjata, na bashasha, walhubura, na kipambo cha furaha, walmaghfirata, na msamaha, ala ahli alqubur, juu ya walioko makaburini. Innaka malikun, hakika wewe ni mfalme, rabbul ghafurur rahim, Mola msamehevu mpole. Maombi ndani yake, dawahum fiha, maombi ndani yake. Subhanaka Allahumma wa tahiyatun fi salam, utakasifu ni wako ewe Allah, ewe Mola, na makazi yao fiha, ndani yake, salamun, kuna amani, da'wahum, na mwisho wa dua zao, anilhamdulillahi rabbil alamin. Kila sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hiyo ndiyo tafsiri ya talaqini ya mtu mkubwa. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia, safari nyingine tutasoma tarakini ya mtoto mdogo. Tutaangalia mtoto mdogo anazungumziwa maneno gani. Pia kuanzia leo tutakapoenda makaburini tukamsikia msomaji tarakini anasoma maneno, itakuwa mimi na wewe tumefahamu sehemu kubwa ya yale maneno, itakuwa tumeyafahamu, itakuwa tunayakumbuka. Na insha Allah Mwenyezi Mungu atubariki, Allah atujalie kutupa mwisho mwema, Allah atupe kauli thabiti baada ya kuondoka katika maisha haya. Mwenyezi Mungu tunamuomba atujalie kila la kheri. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuingize katika pepo yake tukufu. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.